Isaya sura ile ya 40 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Biblia inasema, watulizeni mioyo yao, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Sema vita vyake vimekwisha. Sema tena, vita vyake vimekwisha. Uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikilizeni, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, inyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitasawazishwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Sema, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Sema, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Isikupe shida kuona kwamba kichwa, huenda ushawahi kusikia somo lenye kichwa kinachofanana. Kichwa kinaweza kufanana, andiko linaweza kufanana, lakini kuna kitu ambacho hakifanani ambacho Mungu anataka kusema nasi siku hii ya leo. Maisha yetu ya imani tunapaswa kufahamu mapema sana tunapookoka kwamba ni maisha ya vita. Na tunajaribu kulirudia hili tena na tena ili adui asije akakushinda kwa sababu ya kukosa maarifa. Usipojua kwamba maisha yetu ya imani ni maisha ya vita, ni rahisi sana vita vitakapotokea ukashindwa kusimama. Ukashindwa kusimama. Maisha yetu ina vita na maandiko yako wazi kila mahali. Ndio maana Biblia inasema, kwa maana silaha za vita vyetu, silaha za vita vyetu. Unaona, kumbe katika maisha ya imani kuna vita na tunatumia silaha kuweza kupigana vita hivyo. Wakorinto wa pili sura ya 10, Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita. Angalia neno hilo vita. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha za vita vyenu, silaha za vita vyetu si za kimwili, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Lakini Waefeso Sura ile ya 6 mstari wa 12, Biblia inaeleza juu ya kushindana. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Waefeso sura 6 mstari wa 12. Waefeso sura 6 mstari wa 12, Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sema bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana au kupigana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama. For we wrestle not against the flesh and blood, but against the principalities, against the powers, and against the rulers of the darkness of this world, against the spiritual wickedness in high places. In high places. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini? Na nyama, si juu ya damu na nyama. Tunaona kushindana au kupigana kwetu sisi, vita vyetu sisi hatuvifanyi katika mwili, bali kupigana vita vyetu sisi ni juu ya falme na mamlaka. Kwa hiyo maisha ya imani au maisha ya wokovu ni maisha ambayo ni maisha ya vita, ni maisha ya kupigana, ni maisha ya kushindana. Na ukiokoka unadhani maisha ya wokovu ni mteremko, hakuna mashindano, hakuna vita. Ni rahisi sana vita vitakapokuja ukashindwa kusimama na ukaanguka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ni vita vilipiganwa, hatimaye Yesu Kristo akaweza kutushindia, akaweza kutuokoa pale alipotuchomoa katikati ya nguvu za giza, akaacha nguvu za giza, akaacha mashetani yameduaa, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini hawazuiliwi kutufuata tena, yana ruhusa ya kutufuata tena, na tusipoelewa ni rahisi kuweza kushindwa na kuharibiwa kabisa. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14. Wakolosai sura ya kwanza. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa, sema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naye alituokoa katika nguvu za nini? Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tulikuwa tumezungukwa na nguvu za nini? Za giza. Tulikuwa tumetekwa nyara. Tulikuwa tumevamiwa na kupotezwa. Tukatekwa nyara na kuchukuliwa na Ibilisi. Na nguvu za giza zikatuzunguka kila mahali, zikitulinda kila tuendako, ili tusiweze kuchomoka na kutoka mikononi mwa Ibilisi. Na Ibilisi akatutumikisha vyovyote vile alivyopenda. Akitaka mtu aende kunywa pombe, angeenda. Akitaka mtu aende kuzini, angeenda. Akitaka mtu aende kuua, aende kuiba, angefanya hivyo. Tulikuwa katikati ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za giza sio giza unaloliona tu namna hii. Nilikuwa na mshirika wangu mmoja kule Tarime, na baba yule alikuwa hajaoa. Alikuwa hajaoa na alikuwa na bidii sana alivyookoka. Alikuwa na bidii. Alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, akenda kazini, akitoka huko. Kanisa letu tulikuwa mwanzo kulikuwa na kanda za mafundisho mbalimbali zinarekodiwa. Kwa hiyo alikuwa akipitia kanda mbalimbali na kuanza kupita akishuhudia nyumba kwa nyumba na kuwapa watu kaseti zile za kusikiliza. Huyo amesikiliza hii, anaihamisha, anaipeleka pale, anaipeleka pale. Alikuwa na bidii sana, na kweli alifanikiwa kuleta watu wengi sana kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa wa kabila lake, karibu ile halmashauri pale kabila lake wote akawaleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aling'ang'ana nao wote, sio wahasibu, nani manesi, nani nani, wote leta kanisani wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa nikawa namueleza, wewe umeshakuwa mtu mzima, unatakiwa uoe. Nasema nitaoa tu mchungaji, nitaoa mchungaji. Sasa kumbe hakujua nguvu za giza. Anasema wakati ananisimulia alipokuwa amepita hayo, anasema ba mchungaji, unajua ulivyokuwa tu unasema nguvu za giza nilikuwa sizielewi vizuri. Sasa ninazielewa. Yaani ukisema nguvu za giza mimi naelewa vizuri kuliko mtu yote kanisani. Ilitokeaje? Ilitokea alivyotoka kushuhudia siku moja, akawa amepata, nafikiri huko ushambulizi, amepata kutana na pepo mahaba, akarudi na tamaa za ajabu, akawa amefika amekwenda bafuni, akaenda kujichua. Alivyojichua tu namna hii, alisikia akiwa bafuni, anasema kumbe nguvu za giza baba mchungaji huwa zinapiga vigeregere. Alisikia tu akapigwa kofi la nani la kwenye shavu la kwenye sikio la nguvu, akapiga mayowe akaanguka chini mle bafuni. Nguvu za giza, sema nguvu za giza. Sema nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanguka chini mle bafuni mle, na mabafu ya watu wengi, sio bafu la peke yake, ni bafu la watu wengi, maji maji, matope, na akaanguka humo chini. Amekula kofi la nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, alitoka bafuni akarudi ndani. Alivyorudi ndani amefanya vituko huko, akaanza kukemea kwa jina la Yesu, shetani una mamlaka. Ndipo alipomtandika kofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapiga mayowe. Yule baba mwenye nyumba, kulikuwa na kijana mwingine, wakakimbia haraka, wakasema umefanyaje? Umefanyaje? Akawa analia tu, ameanguka hapo chini. Wakaingia pale wakamchukua. Neno aliloweza tu kukumbuka akasema nipelekeni kwa nani? Kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akamshika huku na kule, kutembea vizuri hawezi. Wakaja naye ni kama miguu inataka kupoza, amekutana na nguvu za giza. Walivyofika nyumbani, tulikuwa tunaishi wakati wa Furahisha. Kuna sehemu moja panaitwa Furahisha. Ni Furahisha ya.
Ni Biafra, toka tuishi Biafra. Kaja pale wakagonga mlango, ilikuwa nafikiri saa 7 saa 8 hivi. Wakasema mchungaji, mimi fulani, akajitambulisha yule baba, ninamfahamu, tumemleta huyu ndugu, wakataja nani yake. Nikasema sawa, amefanyaje? Afungua. Nikafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilivyofungua namna hii, wao wakasema sisi tumeona amepiga kelele ndani mwake, lakini amesema tumlete kwako, kwa hiyo sisi hatujui kilichompata, sisi tunakwenda kwa heri. Wakaniacha naye hapo. Nikamwambia mwanangu umefanyaje? Akaanza kulia, akaongeza kulia. Oh, nimemkosea Mungu, nimemkosea Mungu. Umefanyaje? Akaeleza pale. Nikamwambia ameshakata tamaa, anajua anaweza kufa muda wote. Kumbe yale mapepo yalikuwa anakuja pale, wakati mwingine anamtekenya, wakati tunaongea anasikia kama umeme unapita juu na panda juu na unashuka. Kwa hiyo akasema baba, yani nimekosa, nimekosa. Akanieleza, nikamwambia basi Mungu ni wa rehema, anaweza hata sasa kukurehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo tu ndio uzuri wa Mungu, tofauti na wanadamu. Wanadamu ukiwakosea wanasema bora ufe kabisa, huna maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yeye ni wa rehema, anaweza kuturehemu, anaweza kutusamehe kosa lolote. Nikamweleza Mungu anaweza kukusamehe hata sasa akakupa nafasi nyingine. Kwa hiyo hata kama umefanya makosa, madam wewe unaishi, hiyo ni dhambi, inaitwa ni dhambi sio kuwa ya mauti. Dhambi ya mauti peke yake ndio haisameheki. Maana yake nini? Unafanya dhambi unakufa pale pale, hapo ndio umeshachemsha. Lakini mtu ambaye anafanya dhambi halafu akabaki mzima, hiyo inaitwa ni dhambi sio kwa ya nini? Ya mauti, kwa sababu anaweza kufanya nini? Kutubu tena. Kwa hiyo nikamwambia unaweza kutubu tena sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sawa, ninaamini. Nikamwambia piga magoti. Tulikuwa tuna eneo moja kuna sebure, alafu kata kona hivi kuna ilikuwa ni majumba ya zamani ya Wahindi, ya zamani sana, kuna jiko hapo, afu ukienda hivi unaenda chumbani kwetu. Kwa hiyo kulikuwa hapo ukikata kona hivi kulikuwa na mtungi. Kwa hiyo alikuwa amekuja, tukaa katikati ya sebure na hapo jikoni. Kaambia piga magoti. Hivyo piga magoti namna hii. Nikamuongoza sala ya toba. Baada ya kumaliza kumuongoza sala ya toba, niliponyanyua tu mkono namna hii aliruka. Aliruka kaenda akajaribu kupiga firiji yangu, huo mtungi wa maji, ile mitungi ya zamani, akajaribu kuiangukia namna hii. Nikahangaika naye, Mke wangu alikuwa amelala, nikahangaika naye, nikahangaika naye, mwishowe akafunguka. Nikamfundisha neno kidogo, mimi nikamwambia basi mimi naenda kulala, unaweza ukarudi nyumbani kwako. Hapana mchungaji, yani hapana. Nakaa hapa hapa. Sema nguvu za giza. Anajua nguvu za giza hizi nikikatisha hapa zinaweza kunivamia tena. Bora nikae hapa hapa kwa mchungaji ili nguvu za giza zikija anihudumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia basi lala hapo. Kulikuwa na carpet hapo, yale makapeti ya nylon yale, akalala hapo mpaka asubuhi. Akaamka akaenda kazini kwake serikalini huko. Jioni nikamwona anarudi, nikamwambia vipi? Yaani nimeona sasa kweli tunafanya ushuhudiaji na tunafanya kila kitu, lakini nimegundua kwamba hatuombi. Sasa mimi mchungaji ninaomba nikae hapa hapa, nataka niwe ninakesha ninaomba kila siku. Nikamwambia sawa. Akamshawishi na mshirika mwingine mwenzake mwanaume. Akasema sawa basi. Wakawa wanafanya kazi zao huko, mwenzake alikuwa chinga. Jioni wanakuja nyumbani kwa mchungaji. Piga piga story pale, mimi naenda kulala. Wao wanaanza kuomba hapo. Walikaa hivyo mwaka mzima. Ndipo baadaye sasa anasema ndipo niliposikia nimefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mwishoni akawa ananieleza, unajua mchungaji, Hata niliomba tuwe tunaomba hapa, sikusema nilikuwa natamani sana kuomba, lakini nilikuwa ninaogopa kwenda nyumbani kwa sababu nilikuwa napata mateso hata nikiwa kazini. Unasikia hiyo hali ya kama amekanyaga umeme, anasikia vitu fulani vinaongea, anasikia sijui vitu vingine vinafanya hivi na vile. Akasema sasa nasikia nimefunguka, kwa hiyo ninaweza sasa kuendelea kukaa nyumbani. Na wakavunja na maombi baada ya yeye kufungua. Kumbe mwenzake tu alimweka chambo ili amsindikize. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwenzake huyo siku moja alienda akanunua godoro, amenunua godoro. Hasa kuna nembo fulani, nembo fulani za miungu ya Kihindi huko. Imeandikwa CJ ambe si kitu gani. Amenunua godoro akaja nalo kaweka pale nyumbani. Usiku wamelala wote wawili. Usiku akashangaa jitu limekuja na mwambia, wewe leta vitu vyetu. Vitu gani? Akamwambia leta vitu vyetu haraka, tapita hapo katikati ya tumbo lako hapo nikavichukue sasa hivi. Akaruka kwenye godoro. Liko wapi? Leta. Geuza godoro huko. Akageuza hivi, wakaona ile nembo ile nani, wakaitoa kwenye godoro. Hiyo sauti zikapotea. Yale majitu hakurudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nguvu za giza. Sema tena nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja naye alikuwa amefanya makosa na akanipigia akaniambia, baba nimekosa na nimekosea sana, na hasa hata hivi naona Mungu amenipiga kabisa, kwa hiyo ninaomba baba unisamehe. Nikamwambia mimi sina hatia na wewe yoyote, labda muombe Mungu tu kama unahisi kuna kitu fulani. Baba nisamehe, na mimi sina hatia yoyote na wewe, sina nani yoyote. Akasema baba, nikamwambia mimi basi nimekusamehe. Sawa, lakini niongoze sala ya toba. Yaani amekuja amepanga kabisa. Kumbe nguvu za giza zinamwijia, kuna majitu yanakuja na mkaba ya ajabu yanamwambia leo hakutakucha. Niongoze sala ya toba. Nikamuongoza sala ya toba. Sijui niliruka ama yeye mwenyewe ndo akusikia. Samani lakini baba nimefika kama nataka kumaliza sala. Samani baba, sema kwamba jina langu lifutwe kwenye vitabu vya mauti. Sije nikafa hapa. Huyu mchungaji kama anajiondoa ufahamu vipi? Hasa ananiongozaje sala ya toba afu hasemi jina kufutwa kwenye vitabu vya mauti? Nilifute jina. Sasa sema useme wewe mwenyewe sasa jamani. Anasema asi nifute jina langu kwenye vitabu vya mauti. Babu endelee kuniombea, kuna majitu yanakuja. Kuna majitu yanakuja yani hapa moyo unaenda mbio. Kaambia basi wewe na amani, nikaagana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nguvu za giza. Sema tena nguvu za giza. Wewe huenda uzifahamu nguvu za giza. Unalala namna hii, unashangaa tu unachapwa viboko. Nguvu za giza au yanakuchukua mapepo hayo yanalala na wewe kwa nguvu. Ukiamka namna hii kama ulilala na mwanadamu. Unaona, hizo ni nguvu za giza, wanaitwa pepo mahaba. Zote hizo ni jumla ya nguvu za nini? Nguvu za giza. Sasa Biblia inasema Yesu alituokoa. Sema alituokoa. Kuokoa maana yake ni kumtoa mtu mahali ambapo alikuwa na hatari, ilikuwa afe. Mtu anapozama ziwani au baharini hajui kuogelea, maana yake huwa ni dhahiri lazima afanye nini? Atazama tu na atakufa. Sasa anapotokea mtu anayejua kuogelea akaenda kumshika na akamwambia nishike kiunoni, akaendelea kuogelea au nishikie wapi, akatoka naye, anakuwa amemwokoa. Asingetokea huyo mwokozi, maana yake huyo mtu angefanya nini? Angekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nguvu za giza zilikuwa zimeshafanya nini? Zimeshatushinda. Na ndio maana tulikuwa tunaitwa ni watumwa wa nini? Wa dhambi. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Tulikuwa watumwa wa dhambi. Nguvu za giza zilikuwa zimeshatuteka, shetani alikuwa ameshatuteka na alikuwa ameshatuelemea, ametushinda.
Yesu alipokuja akatuokoa. Yaani tuko katikati ya nguvu za giza, akatutoa kwa nguvu. Yeye akawa na nguvu zaidi, akawashinda wale mapepo, akashinda zile nguvu za giza, akamshinda shetani aliyekuwa ametuzunguka na jeshi lake lote, akatutoa katikati ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani alishawahi kuona nguvu za giza? Siku moja zishawahi kutembea, hebu punga mkono namna hii. Kila siku nyewe mnaziona. Wewe ushawahi kuona nguvu za giza wewe? Nani alishawahi kuona nguvu za giza? Punga mkono namna hii. Kila siku tunaziona. Ukilala hayo mijito ambayo unaona majoka, unaona nini? Ndio nguvu za giza zenyewe hizo. Mara unaona unanyonyesha na wewe haunyonyeshi, huna mtoto, huna mimba. Baada ya hapo ulikuwa na mimba inaharibika, ni nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Sema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Sema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Alituokoa. Sema alituokoa. Piga kelele, sema alituokoa. Sema tena alituokoa. Akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sema tena alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hivyo maisha yetu ya imani ni maisha ambayo tunapaswa kufahamu maisha ya vita. Hata kama tuliokolewa na kutolewa katika nguvu za giza, tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Usidhani shetani alienda kulala au alienda likizo, hapana. Ndivyo alivyojipanga tena vizuri kurudi kuleta mashambulizi ili kutukamata na kuturudisha tena. Hivyo kila siku tuna vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku kunapokucha, hata ukiona umwi, ukiona huna chochote, usidhani ya kwamba hamna vita. Kuna vita, ni swala la wakati tu, na utashangaa vita imetokea, ukashangaa kwamba mambo haya yamekuwaje hivi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na watu tuliookoka tunafananishwa sana na wana wa Israeli. Tumefanywa kuwa watoto wa Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Roho. Kila aliyeokolewa amefanywa kwa mtoto wa nani? Kwa mtoto wa Mungu, sawa sawa na Yohana. Labda tusome hapo Yohana sura ile ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 11. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyempokea alipewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Wagalatia sura ya 3. Hivyo wote hawa tuliookoka tumemwamini Mungu, tumefanyika kuwa watoto wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Sema hao walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Sema hao walio wa imani. Rudia tena, hao walio wa imani ndio wana wa Ibrahimu. Na ndiko kwa vile nilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, nilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura 9 mstari wa 7. Warumi sura 9 mstari wa 7. Warumi sura ya 9 mstari wa 7. Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa, yani watoto wa mwili walio watoto, yani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi, wamehesabiwa kuwa wazao kama sisi hivi, watoto wa ile nini? Ahadi. Tumehesabiwa kuwa wazao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli na sisi, Yesu Kristo pale msalabani alitupatanisha tuliokuwa wawili tukawa si wawili tena, bali ni mtu mmoja. Tumepatanishwa katika damu ya Yesu, tumepatanishwa katika msalaba. Tuliokuwa wawili, yani watu wa mataifa, wale wasiotahiriwa, wale waliotahiriwa na sisi tusiotahiriwa, tulipatanishwa na kufanyika kuwa watoto wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa safari ya wana wa Israeli vile ilivyokuwa na vita, ndivyo safari yetu sisi pia ilivyo na vita. Tangu walipotoka katika nchi ya utumwa kule Misri, walivyotolewa kwenye mikono ya Farao, kwenye makucha ya Farao, walivyotoka namna hii, tangu walivyotoka kulikuwa na vita moja baada ya nyingine. Walipopita, walipofika tu mto Yordan ukagawanyishwa kweli, lakini walipovuka wakakutana na Wagirgashi, wakakutana na Wahivi, wakakutana na Wayebusi, wakakutana na Wafilisti, wakakutana makabila mbalimbali ambayo walikuwa wanapigana nayo kila itwapo leo. Hivyo umeokoka, usidhani kwamba ndio vita yani hauwezi kupigana vita. Kuna vita ambavyo shetani anatuletea siku kwa siku ili kuhakikisha anaturudisha nyuma. Wakati mwingine wana wa Israeli walikutana na vita ambavyo viliwavunja moyo, viliwakatisha tamaa, na hata waligoma hata kumwabudu Mungu. Tulisoma siku ya Ijumaa andiko hili, tutalisoma tena, Zaburi sura ya 137 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? E Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu na ugandamane na kaakaa la kinywa changu, nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. E Bwana, wakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu, waliosema bomoeni, bomoeni hata misingi. Unaona, Edomu walipovamiwa Yerusalemu, Edomu na walikuwa upande wa adui, na wakawahimiza maadui zao kwamba wabomoe, wang'oe mpaka mawe, wabomoe mpaka misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Wanasema kando ya mito ya Babeli ndiko keti tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Maana wale waliotuchukua mateka walituambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Wakasema tuimbeje tukiwa katika nchi ya utumwa, hatuwezi kuimba. Walitundika vinubi vyao kwa sababu ya vita hivyo ambavyo vilikuwa vinawakandamiza na kuwatesa mara kwa mara. Kutoka sura ile ya 2 mstari wa 23 mpaka 25. Kutoka 2:23 mpaka 25. Kutoka 2 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akawasikia kuugua kwao. Mungu akawakumbuka, akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akamwona, akaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni vita moja baada ya nyingine. Wameshinda hapa vita, wameshinda hapa vita nyingine, wameshinda hapa vita nyingine. Lakini habari njema ni kwamba Mungu wakati wote ndiye aliyekuwa anafanya nini? Anawapigania. Ndiye aliyekuwa anawatangulia. Vita vyao hawakushinda wao wenyewe, kwa sababu wakati wanatoka katika nchi ya Misri hata silaha hawakuwa nazo, walikuwa wamenyang'anywa kila kitu, lakini Mungu aliwapigania. Bahari ya Shamu akawapigania. Farao alipokuja akatupa baharini na jeshi lake lote, wakavuka kwa ushindi. Walivyokwenda mbele wakakutana na maadui wengine, Mungu akawapigania kila mahali walipokwenda. Walivyofika katika mji wa Yeriko, Mungu akawapigania. Ukuta wote ule ukaanguka chini kwa sifa tu, bila silaha yoyote. Mungu akawa mtu wa vita kwao, akawaokoa katikati ya watesi wao, akawaokoa katikati ya maadui zao wote waliowafuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hao walipokuwa Misri, Mungu alimtuma nani? Alimtuma Musa akaenda kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye anakuja kuambia wana wa Israeli, anaambia watulizeni, watulizeni mioyo yao, waambieni vita vyao vimefanya nini? Vimekwisha. Isaya ananena. Lakini kabla ya hapo, hayo alikuwa anayaongea kwa wana wa Israeli, lakini alikuwa anaongea kwa uzao wote wa Ibrahimu. Na ndio maana ukisoma Isaya sura ile ya 53 anaeleza jinsi ambavyo hatimaye vita ambayo imetokea kati ya mwanadamu na shetani, uadui, uzao mwanamke na uzao wa nyoka, ule uadui ambao umekuwepo, alieleza kwamba kuna wakati ambapo Mungu atamtuma mmoja ambaye atakuja kututoa katika mateso yetu yote, atakomesha vita na utumwa na uonevu wa namna yote wa shetani. Isaya sura 53 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Isaya 53. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Ni nani aliye sadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa ni kitu. Hakika, sema hakika, ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Vita vyote ambavyo vinatukabili, ilianza kutabiriwa kwamba atakuja na atajitwika vita zote hizo, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, huyo alikuwa anatajwa Yesu. Na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa na maisha yake. Ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, amepigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kuchubuliwa, kumchubua. Sema lakini Bwana aliridhika kumchubua. Sema lakini Bwana aliridhika kumchubua. Amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhamana, kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Yesu huyo ataona wazao wa tabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki. Yesu Kristo anatajwa na Mungu kwa mtumishi wake mwenye haki. Biblia inasema atawafanya wengi kuwa wenye haki, na ataiona tabu yake na tabu ya nafsi yake, na yeye Yesu ataridhika atakapoona watu wakiokolewa kama hivi tunavyoona leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 12 anasema, kwa hiyo nitagawanya sehemu pamoja, nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake, yani alimwaga damu yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao waliohalifu msalabani. Walakini alichukua dhambi za watu wangu. Isaya akaeleza kwamba kuna mmoja ambaye atakuja, atazichukua dhambi za watu wangu, atachukua, atanunua vita. Kuna watu ambao ukimkorofisha huyu anainunua vita au anaununua ugomvi. Yesu alikuja akaununua ugomvi, akafa msalabani, akajitoa nafsi yake, akachukua ule uadui ambao yeye ndiye, sisi ndio tulitakiwa tukabiliane nao. Yeye akasimama katikati yetu, akatuweka nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani tena akija, hatuoni sisi, anakutana na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni nani aliyezisadiki habari hizi tulizozileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Tunahitaji kufunuliwa. Sema tunahitaji kufunuliwa. Sema tunahitaji ufunuo. Wakati wote, vita yote inapokuja leo, baada ya kuwa umeokoka, wewe uliokolewa, wewe ulinunuliwa kwa damu ya thamani. Kwa nini Mungu anakupigania? Kwa sababu wewe ni mali yake. Yesu anakupigania kwa nini? Kwa sababu alikununua kwa damu ya thamani. Kwa hiyo alikuja akanunua vita, sisi tunakaa nyuma yake. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Yesu, ya kale yote amefanya nini? Yamepita, tazama amekuwa mapya. Yesu anakaa ndani yetu na sisi ndani yake. Kwa hiyo adui anapokuja, baada ya kuwa umeokoka na umefahamu kweli namna hii, hapigani na wewe, anakuja anapigana na nani? Na Mungu aliyekuokoa kutoka Misri, Mungu aliyekuokoa kutoka katika nguvu za giza, Mungu aliyekuhamisha akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Biblia inasema Alimwaga nafsi yake na ataona matunda yake baada ya siku nyingi, na atakapoona matunda yake ataridhika na kumwagika kwa damu yake au kwa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isaya katika mambo aliyoyasema, haya aliyoyasema yalikuwa ni ya mbeleni sana, ndiyo haya ambayo tunasoma leo. Turudi katika mstari wetu sasa mkuu, Isaya sura ile ya 40. Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40. Isaya 40 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema watulizeni mioyo yao. Sema watulizeni mioyo yao. Sema kwa sauti yote, watulizeni mioyo yao. Watulizeni mioyo yao watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu. Sema semeni na moyo wa Yerusalemu. Kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Sema ya kwamba vita vyake vimekwisha. Uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya wakuwa wanaambiwa wana wa Israeli tu. Maneno haya tunaambiwa sisi leo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wahubiri wanaambiwa nendeni mkawaambie watu watulizeni mioyo yao, watulizeni mioyo yao. Sema watulizeni mioyo yao, watulizeni mioyo yao. Sema watulizeni mioyo yao, watulizeni mioyo yao. Watu wangu, asema Mungu wenu. Sema asema Mungu wenu. Mwambie jirani yako asema Mungu wako. Mwambie tena asema Mungu wako. Mwambie moyo wako utulie. Mwambie moyo wako utulie. Asema Mungu wako. Semeni na moyo wa Yerusalemu. Semeni na moyo wa Yerusalemu. Kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa tumesema ya kwamba viko vita tunavyoshindana navyo, lakini Yesu Kristo alitumwa na Baba na akaja kutangaza akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na anasema nalimwona shetani akianguka kutoka juu kama umeme, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Anasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Na pale msalabani alipokuwa amesulubiwa, Biblia inasema mwishoni kabisa akapaza sauti yake akasema, Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Wale watu wakakimbia wakachukua fongo wakaweka mle vinyo, alafu wakamwekea juu ili anywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile vinyo ile iliyokuwa amepewa ilikuwa ni dawa, sio pombe. Ilikuwa ni dawa ya maumivu. Kama leo mtu anavyoweza kunywa dawa za maumivu, hata kama alikuwa na maumivu makali, yale maumivu yanapotea. Lakini alikataa, hakuinywa ile dawa ya kupunguza maumivu. Alikataa, akasema mzigo wote ninaubeba, vita vyote ninavibeba, maumivu yote nabeba, wala hamwezi kunipunguzia maumivu. Akakataa. Alipokuwa pale msalabani, mwisho wa siku akasema imekwisha. Akainamisha kichwa chake, akaisalimu roho yake. Yakatimia ya maneno yaliyonenwa na Isaya kwamba watulizeni, watulizeni watu wangu, watulizeni, waambieni vita vyenu vimekwisha. Waambie Yerusalemu kwamba vita vyako vimekwisha. Ewe mwanadamu uliyesimama hapa leo, ewe mtoto wa Ibrahimu ambaye umesimama mahali hapa leo, ninakutuliza moyo wako, moyo wako utulie. Vita vyovyote ambavyo umekuwa ukihangaika navyo, vita vyovyote unavyokutana navyo kila kunapokucha, ni tangazo linasema vita vyako vimekwisha, vita vyako vimekwisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza mbali ili kukujulisha kwamba wewe na Israeli ni kitu kimoja, Tulipatanishwa katika msalaba. Sisi ni watoto wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Anasema tulieni mioyo yenu, tulieni mioyo yenu, ewe moyo wa Yerusalemu. Sema vita vyangu vimekwisha. Piga kelele, sema vita vyangu vimekwisha. Vita ulivyo navyo si vyako, vita ni vya Bwana. Na Biblia inasema yeye atatupigania, nasi tutanyamaza kimya. Tunajificha nyuma ya mgongo wake, tunakimbilia katika mwamba, tunajificha nyuma ya mwamba. Yesu Kristo atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema vita vyangu vimekwisha. Mungu akubariki. Sema vita vyangu vimekwisha. Sema vita vyangu vimekwisha. Sema vita vyangu vimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunalichukua neno la Mungu kwa imani. Ukilichukua kwa akili zako halitafanya kazi. Wakati unaona vita yoyote inakuja, wewe kimbilia nyuma ya Yesu. Yesu atatangulia na atakupigania, maana vita sio vyako, vita ni vyake yeye aliyekununua. Kwa sababu amekununua kwa gharama kubwa, atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Sema ndio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura 19 mstari wa 28. Yohana 19 mstari wa 28. Yohana sura 19 na mstari ule wa 28. Yohana 19:28. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yeye yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Kulikuwako huko sifongo, chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Kuna sehemu nyingine inasema alikataa kunywa. Sema imekwisha, sema imekwisha. Hakunywa, akainamisha kichwa chake, akasema, akaisalimu roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 15. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari wa 15. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Sema tena usiogope, wala usifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Sema kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu. Piga kelele basi, sema kwani vita si yenu. Sema tena, kwani vita si yenu, bali ni yangu. Sema tena, bali ni yangu. Vita sio yako. Mwambie jirani yako vita sio yako. Mwambie tena vita sio yako. Mwambie huyu vita sio yako. Mwambie mwingine vita sio yako. Baada ya kuokoka kuna vita mbalimbali ambavyo vitakuja kujaribu kukushambulia. Utashangaa unakata tamaa ya kuendelea na imani. Utashangaa ulikuwa unazaa vizuri, hauwezi kuzaa vizuri tena. Ni kama uzazi umepotea. Kumbe ni shetani ameingia tu kujaribu kukufrustrate ili kuhakikisha unarudi kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta madawa. Atajaribu kuharibu biashara yako kwa kila namna. Kila unacho unakopa hapa, unashangaa ulivyokopa hata hela ziko isha uelewi. Kila mahali adui anakufuatilia, anapambana na wewe ili yamkini ukate tamaa, lakini usiogope, kwa sababu tunaye mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake, na anasema tulieni enyi Yerusalemu, ewe moyo wa Yerusalemu, tuliza moyo wako, maana vita vimekwisha. Ninakutangazia mchana wa leo, tuliza moyo wako, vita vyako vimekwisha. Hayo magonjwa yaliyokuja kama vita, umehangaika nayo mchana na usiku, unakwenda huko na kule, umeshindwa kutulia, lakini bado ameendelea kukuandama.
Geuzia moyo wako kwa Yesu. Njoo ujifiche nyuma ya mgongo wa Yesu.
Pita nyuma yake namna hii. Njoo ujifiche katika mwamba. Yeye anaitwa ni mwamba ulio hai, mwamba ule ambao Israeli waliunywea, mwamba ambao uliwafuata, ambao mwamba wa Biblia inasema alikuwa ni Kristo Yesu. Ukijificha katika mwamba, adui atakuja, atakutana na mtu wa vita. Haleluya!
Haleluya! Sema vita vyangu vimekwisha.
Sema, kiri kwa kinywa chako, sema vita vyangu vimekwisha. Sema tena, vita vyangu vimekwisha. Hicho kiuno ambacho kimekuwa kikutesa, huo mgongo ambao umekuwa ukikutesa, huo ukimwi ambao umekuwa ukikuonea, hiyo kansa ambayo umeambiwa imekuvamia, changamka, vita si vyako, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Yuko anayetupigania, simama nyuma yake, atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Vita vyako vimekwisha.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinakuja, lakini vilishamalizwa pale msalabani. Yesu Kristo alipopewa ile sifongo iliyokuwa na siki, Biblia inasema akainamisha kichwa chake, hakuinywa, akaikataa. Pamoja na kwamba aliomba, lakini hakuinywa, akainamisha kichwa chake, akasema imekwisha, akaisalimu roho yake. Na tangia Yesu aliposema imekwisha, haupaswi kuonewa na ibilisi tena, haupaswi kuonewa na mateso tena, mapepo hawapaswi kukuonea, majini hawapaswi kukuonea, wachawi hawana lolote kwako. Imekwisha. Haleluya. Sema imekwisha. Piga kelele, sema imekwisha. Mungu wa mbinguni akubariki. Sema imekwisha. Sema tena imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema vita vyangu vimekwisha. Piga kelele, mwambie shetani leo, vita vyangu vimekwisha. Vita vyangu vimekwisha. Nimegundua kumbe Yesu alipomaliza pale msalabani alisema vita vimekwisha. Vita yoyote iliyosimama katika ndoa yako, vita yoyote iliyosimama kwenye biashara yako, vita yoyote iliyosimama kwenye kazi yako, vita yoyote iliyosimama katika maisha yako ya imani, hakuna vita tena. Vita vyako vimekwisha. Yesu alipokufa msalabani alimaliza yote. Haleluya. Haleluya. Sema vita vyangu vimekwisha. Mwambie shetani leo, vita vyangu vimekwisha. Sema tena, vita vyangu vimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Tulia moyo wako kuanzia leo. Vita yoyote ambayo umekuwa ukiona ikikutesa, Mungu akubariki, ikikuonea, ikikukandamiza, Bwana anakutangazia leo, ukiamini nguvu ya msalaba, ukiamini nguvu ya msalaba, vita hiyo haiwezi kuendelea tena. Vita ambayo inakutesa kwenye damu yako imekwisha. Vita ambayo inakutesa kwenye macho yako imekwisha. Vita ambayo inakutesa kwenye miguu yako imekwisha. Ubarikiwe. Haleluya. Sema vita vyangu vimekwisha. Sema vita vyangu vimekwisha. Waambie hao hizo nguvu za giza, wewe pepo ambao umekuwa ukinitesa, vita vyangu vimekwisha. Vita vyangu vimekwisha.
Sema vita vyangu vimekwisha. Sema vita vyangu vimekwisha. Ninaona leo hapa watu wanakwenda kufunguliwa. Ninaona mtu wa vita ameshuka mahali hapa. Bwana ndilo jina lake. Vita ambavyo umekuwa ukihangaika wakati wote, mizimu iliyokushikilia leo itakuachilia bila shaka. Leo itakimbizwa bila shaka. Leo haitasimama, itateleza kama imeshika jiwe la utelezi na ipotelee mbali. Inawezekana.
Haleluya. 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 Ubarikiwe. Sema vita vyangu vimekwisha. Sema vita vyangu vimekwisha. Sema tena vita vyangu vimekwisha. Barikiwe. Sema vita vyangu vimekwisha. Sema vita vyangu vimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vita yoyote ambayo umekuwa ukipambana nayo, leo lichukue neno hili kwa imani. Mwangalie Yesu ambaye alisema imekwisha pale msalabani. Mwangalie Isaya aliyesema kuna mmoja anakuja, anakuja kumaliza yote. Wewe lichukue na uliamini, utaona mabadiliko. Wa ugonjwa ambao umesimama, hiyo laana na umaskini ambao umekung'ang'ania kwa miaka mingi, leo ndio mwisho wake. Kukosa nauli, kukosa kazi, kukosa biashara, imekwisha. Woo! Haleluya, haleluya. Sema vita vyangu vimekwisha. Sema tena vita vyangu vimekwisha. Sema tena vita vyangu vimekwisha. Simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo.